Uoneaje? Uko poa? Nilikuwa niko nje nasikiliza vitu fulani, nilikuwa nasikiliza mwitikio wenu. Nimekuja kugundua kwamba wanawake wengi yani mwili wao uko hapa ila akili haziko hapa. Kulingana na ukumbi ulivyo. Yaani kuna dada sasa hivi kulingana na ukumbi jinsi ulivyopambwa yuko anawaza ndoa, yani yuko mbali. Sasa hivi anawaza kitchen party, jamani mimi nikiolewa jamani natapamba hivi. Kweli karibu jamani. So hii ni Uni Comedy Show. Na binafsi kuna freshers, hii ni freshers ndio. Ukiwa uko chuo, yani kuna namna fulani hivi utagundua mwaka wa kwanza, unajua? Kwa sababu mwaka wa kwanza huwa ni watu fulani hivi bado wanakuwa na soga za form 6. Umeona? Saa 12 watu wamelala, yeye yuko busy na kuoga na wahi chuo. Yaani yeye yuko mbali na yuko mbele na muda, yani yeye anakuja kusoma tu. Au unakuta usiku ile watu saa 2 wamemaliza kusoma, nitakula zao chakula nini na watu wao. Yeye ndio kwanza anakaza msuli nini. Ukimuuliza anakuambia wewe, mimi nimekuja kusoma mimi. Hata kwenye mavazi unaweza kuwatambua hata kwenye mavazi. Yaani sijui mwaka wa kwanza jamani inabidi mzungumze hiki kitu. Unakuta mwaka wa kwanza yani wewe mpaka unajiuliza huyu kaja kusoma au kaja kusaga unga. Yaani mwaka wa kwanza na bonge la bwanga. Na bwana angekuwa na bwanga tu, kalipiga pasi kabisa. Yaani kalipiga pasi kabisa. Mwaka wa pili nawakubali sana kwa sababu mwaka wa pili wao hawanaga mambo mengi. Mwaka wa pili hawanaga mambo mengi kwa sababu wameshazoea chuo unajua. Ila kuna wao mwaka wa tatu hivi. Mwaka wa tatu ndio wanakaribia kumaliza chuo hivi. Kwanza wanapoingia mwaka wa tatu tu status zao zile sasa. Final ya 2021. Status yao ya kwanza unajua kabisa huyu mwaka wa tatu tayari. Na wanapokuwa wanamaliza chuo wanakuwa na mambo kibao, yani wanakuwa wanawaza vitu kibao, wanakuwa na expectation kibao. Unakuwa yani wanageuka wale wanageuka wagunduzi wa vitega uchumi. Unakuta anakuwa anawaza yani, oya mimi ndo namaliza chuo umeona Ni 500,000 yangu hii. Nikimaliza hii, kwanza 500,000 ya mwisho inabidi nisitumie. Yaani inabidi nijibane 500,000 ya mwisho hii. Hii ndio itafungulia kibanda, inakuwa na vitu kibao. Binafsi mimi nimemaliza chuo 2018 St. John's University. Na nimekaa mtaani sasa hivi na takriban miaka 3. Ila nimekuja kugundua kwamba oya maisha ya mtaani ni magumu. Oya maisha ya chuo rahisi sana. Unajua kupata demu mtaani ni vigumu sana. Oya kupata demu mtaani, vigumu kinoma. Kwa sababu kwanza lazima ujue demu anaishi wapi. Ukishajua demu anaishi wapi, lazima wajue wazazi wake. Yeye ana wazazi au hana wazazi. Kama msichana ana wazazi, lazima ujue wazazi wake ni wakali au ni wapole. Ila ni tofauti na chuo. Demu wa chuo kumpata? Rahisi sana. Rahisi sana. Demu wa chuo, demu wa chuo rahisi sana kwa sababu demu wa chuo ni simu moja tu. Yaani ukiwa unasoma chuo, demu kumpata demu rahisi sana. Simu ni moja tu. Mary, njoo tu discuss. Na wanawake kudiscuss kuna mnakuwa mnajichanganya. Unajua kudiscuss inabidi ujue kuna tofauti kati ya njoo tu discuss na kuna tofauti na njoo tu discuss na njoo discussion. Ni vitu viwili tofauti. Mtu akikwambia Mary njoo discussion, maana yake anamaanisha Mary njoo tusome some masomo tufanye revision. Njoo tufanye revision. Ila ukisikia mtu anakuambia Mary njoo tu discuss, maana yake mjue mtakuwa wawili. Yaani ni kwamba mnasoma lakini baada ya kusoma mnapumzika. Okay. Kuna watu wamebarikiwa vipaji. Unajua kuna watu wamebarikiwa vipaji kibao. Ushakutanaga na mwamba fulani hivi amebarikiwa kipaji cha kudai. Yaani mwamba anadai, anakudai yani 10,000, anakudai 10,000. Ila zile kashikashi anazokupa mpaka wewe mwenyewe unatamani bodi ya mikopo ingilie kati swali. Wanakuwa na staili zao hizo. Unakuta mwamba anakupigia simu. Oya sabuni vipi? Unamwambia fresh. Oya sasa 10,000 yangu lini mwanangu? Unamwambia 10,000 Jumamosi namaliza. Oya Jumamosi kweli maana mimi sitaki kusumbua unajua. Unamwambia ndio Jumamosi. Anakuambia fresh haina noma. Sasa hiyo ni Jumatatu. Sasa trick anakuja kuitumia kabla Jumamosi haijafika.
Anakutafuta kama Alhamisi hivi. Sasa lengo la kutafuta wewe sio kwamba anakudai, yaani ni kwamba anakuuliza swali fulani hivi, yani kama kuna swali hajalielewa. Ila ndani ya hilo swali ni kama anakukumbusha kwamba wewe nakudai. Anakupigia simu asikia, "Oya Saburi vipi?" Naambia, "Ah, fresh mwanangu." "Ah, mwanangu kuna swali limenichanganya nikaona nikupigie simu unaweza kunisaidia?" Naambia, "Ah, swali gani mwanangu niambie?" Sikia kwambia, "Hivi mwanangu hii nani mikopo ya benki huwa riba yake asilimia ngapi?" Wewe mwenyewe ushagundua kwamba wewe nadaiwa hapa. Sasa uzuri usiku wa deni huwa unawahi kukucha, unajua? Yaani ukiwa unadaiwa yani siku zinakimbia. Yaani kama ilikuwa ni mshale unapigaga ta ta ta, unaona unapiga ta ta, yaani mshale unakimbia, umeona? Au kama siku ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, wewe unaziona kama siku zinaruka, yani Jumatatu, Jumatano, yaani siku kama zinaruka hivi. Sasa usiku wa deni huwa ukawii. Kwa hiyo ikifika siku za deni ya washikaji ambao wana kipaji cha kudai wanajikutaga kama wamekusahau hivi. Yaani ukuta mwamba kama hana shida na 10,000 ile shilingi 10,000 na kudai kama ana shida yani. Jumamosi imefika hiyo mwamba akucheki. Sio kwamba kudai ila anakusubiria huyu jamaa atajiongeza. Umeona? Sasa bahati mbaya anaweza mkawa mko kwenye kundi moja. Yaani mko kwenye kundi moja lile labda WhatsApp group mko kwenye kundi moja. Anatokea mwana huko mmoja mkorofi huko nasikia, "Oh wanangu vipi weekend?" Sasa anatokea mshikaji mmoja hivi anayedaiwa huko sasa naye anakuja, "Ah, weekend fresh." Ah, mwana anayedai naye anaona, huyu anayemdai naye kajibu naye anakuja. "Oh mwanangu weekend fresh ila hatuna pesa." Thank you very much. Sabuni.